Kwanza niwapongeze wale vijana 9. Nilipoambiwa kwamba hawa vijana 9 waliohitimu wameanza kusomea kwenye miti kabisa, mpaka leo shule imefika sehemu ilikofikia, na leo tunakutanishwa hapa na vijana 9 ambao wamehitimu masomo yao ya darasa la 7. Hongereni sana. Na mimi naomba kuwatieni moyo kwamba mtafika mbali sana na mtafaulu. Ninyi mtakuwa mmeweka historia kubwa sana kwenye shule hii, kubwa sana. Kumtoa mbunge, nimetoka huko kwa sababu ya vijana 9 wanaomaliza shule hapa leo. Nilipenda sana hiyo story kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye mapori kama yenu haya, makambi huko ndani kabisa huko, lakini leo kwa kudra za Mwenyezi Mungu ndio mbunge hapa, si ndio? Kwa hiyo hata ninyi mtafika mbali sana. Sawa sawa, ndugu zangu wahitimu. Lakini wale wanafunzi wetu wanaobaki walitoa wosia kwenu kwamba hamjamaliza shule, mmehitimu darasa la 7, bado safari yenu ni ndefu ya sekondari, vyuo vikuu, mtakuwa wanasheria kama wakina Lekaita hapa, mtakuwa wabunge, mtakuwa madaktari, mtakuwa wataalamu kwenye nchi hii, na mtakuwa wazalendo kweli kweli, kwa sababu ya mazingira mliyosomea. Wakati mwingine mazingira tunayosoma toka huku, ukinufaika, ukipata bahati, tayari wewe ni mzalendo namba 1 kwa kazi ambazo umezifanya na mambo mengi ambayo umeruka viunzi vingi sana. Mimi najua kwa jamii ya wafugaji elimu sio kitu rahisi sana. Kwa hivyo ninyi mmevuka vihunzi vingi sana. Hongereni sana. Tunawatakieni kila la heri na muendelee kusoma sekondari na vyuo vikuu ili baadaye mje muwe sehemu ya jamii hii na mtoe elimu na kwa taifa. Wanafunzi wanaobaki na ninyi leo mnasoma, mazingira ni mazuri sana kuliko walikotoka wenzetu wale 8 wale, wasichana 4 na wavulana 5. Hiyo safari walioanzisha wao, na ninyi leo mna mazingira bora zaidi. Pengine nyinyi mna mazingira mazuri kuliko shule zetu nyingi hapa. Msome vizuri ili na ninyi mje muhitimu kama walivyokuja wenzenu hapa. Tunawatakieni kila la heri, na ndugu walimu, asanteni kuu kwa kazi kubwa mnayofanya ya kulelea watoto wetu. Endeleeni na moyo huo huo. Na mwambie wafadhili wetu hawa, kwa kweli serikali inathamini sana kazi kubwa wanayofanya. Kujenga shule kwa mazingira haya sio kazi ndogo. Tunajua ni pesa nyingi sana. Mwambieni mbunge anawasalimu sana. Na mimi niko tayari kuwatafuta walipo na kuwasalimia na kusema asanteni sana. Hata ikiwa ni kuandika barua ya shukrani, mimi niko tayari. Na mimi ofisi ya mbunge natoa ahadi kwenu hapa kwamba tutashirikiana na ninyi bega kwa bega kwa jambo lolote la kimaendeleo. Hakuna mtu atawekea vikwazo tena, hakuna. Mawazo yenu ya kujenga zahanati na kujenga uzio na kutengeneza maji hapa, mazingira yawe bora, tuko tayari kushirikiana. Serikali ina mpango wa kuleta maji Mesera. Tulishazungumza na Mheshimiwa Diwani. Huu mpango wa maji ukikamilika, hakikisheni visima hivyo vinakuja karibu na shule hii. Lakini na ninyi kama wadau wa maendeleo, mkipata fursa za kuchimba maji, tushirikiane. Swala la umeme nimelichukua. Tunajua Dr. Samia alisema hivi, tunataka mwezi wa 12 vijiji vyote viwe na umeme, vijiji vyote. Na wakati natafuta kura tulikuwa na vijiji 29 hazina umeme. Na hii ni pamoja na tarafa anakotoka mbunge, hakukuwa na umeme huko tarafa ya Makame huko, hakuna hata nguzo moja. Lakini Dr. Samia baada ya kusikia kilio chenu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka mpango na Kiteto mpaka mwezi wa 12 mwaka huu umeme utakuwa umefika vijiji vyote 29. Na mimi nashukuru kwa sababu nimeanza kuona nguzo hapa zinakuja kwenu hapa. Na kama ni nguzo za kuvuta shule hii, kwa sababu ni taasisi muhimu, Mheshimiwa Diwani, tushirikiane na mimi nitaungeni mkono tuhakikishe kwamba umeme unafika hapa.
Ndugu zangu wa Mesera, mlisema hapa kupitia kwa diwani wenu, Dr. Samia ameleta pesa hapa zaidi ya shilingi milioni 31. Mmejenga madarasa mawili na ofisi ya walimu. Na leo nimepitia shule hii, pesa zimekwenda vizuri sana, walimu wale wamesimamia na madarasa yako bora sana. Na kwa kweli asanteni sana kwa kazi kubwa ambayo mliweka kama wananchi pale. Nilikuwa naambiwa na mheshimiwa diwani hapo, tangu aliyekuwa mbunge wa Suruti ya marehemu na Mungu amweke pahala pema peponi, hakuna tena darasa mlilopata mpaka kipindi hiki, na sisi tuendelee kuwaunga mkono. Dr. Samia yuko kazini, anahangaika kutafuta pesa ili tujibu changamoto za wananchi. Kwa hivyo ndugu zangu, nilileta salamu hizo za rais. Ametuambia baada ya kutoka bungeni tupeleke salamu kwa wananchi wake. Wangapi wanapokea salamu za Dr. Samia hapa, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mesera hoye! Haya, hebu tusalimiane wale ambao wanasema Dr. Samia apate salamu za watu kutoka Mesera. Safi sana. Tobiko Samia, Tobiko. Wangapi wanaelewa Kiswahili hapa? Wote? Aha, kwa nyinyi ni Waswahili, si ndio bwana? Ah, safi sana. Kwa hivyo ndugu zangu na majirani zetu wa Kilindi, tunashukuru sana kwa ushirikiano huu mzuri. Tunajua tuna shida za mipaka na wakati mwingine vurugu vurugu zinatokea. Ujumbe wangu kwenu, tuendelee kujenga mahusiano mazuri. Wananchi wakijenga mahusiano mazuri na viongozi wetu kila wakati, tujenge ujirani mwema ili tuzungumze vizuri. Wananchi wasichukue sheria mkononi. Tukifanya hivyo tutadumisha amani na mshikamano. Wale baadhi ambao ni wakorofi, vyombo vya sheria vipo na watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mpeleke salamu zetu Kilindi, na kwa kweli tungependa kuona ushirikiano mzuri zaidi. Ndugu zangu wa Mesera, kwa kuwa kazi yangu leo ilikuwa ni kuja kwenye graduation hii na kuzungumza na wananchi wa Mesera, na diwani hapa ameshasema changamoto ya hapa ni umeme kuja hapa, maji, barabara. Hii barabara tumepita leo, daraja limeshajengwa, si ndio? Kwa sababu kawaida tunaanza na madaraja, madaraja yakishakamilika ndio tutafute pesa ya kujenga barabara. Na leo alikuwa aje manager wa TARURA hapa, lakini amepata dharura. Lakini kama alivyoambiwa diwani wenu, tuliweka pesa kwenye barabara hii. Kwa ni swala tu la mpango, ikishakaa vizuri barabara hii ikajengwa na umeme ukawaka, mkapata maji, mkiendelea kukipigania Chama cha Mapinduzi, si ndio? Huko si hamna vyama vingine eti? Kwa hiyo ndugu zangu wa Mesera, kwani kuna changamoto nyingine mpya ambayo sio yule amesema mheshimiwa diwani? Wangapi wanasema mheshimiwa diwani amezungumza kero kubwa za hapa? Hebu nyosha mikono nione. Safi. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada hapa. Mimi naendelea kuwaombeni mjenge mshikamano. Wakulima na wafugaji tunawahitaji, mkijenga mshikamano, amani kaiwepo, miradi hii ya maendeleo ya Dr. Samia itakuja hapa, si ndio?